Kwa sababu nafsi yangu ndiyo dhaifu, ndiyo nafsi duni na ndiyo nafsi yenye madhambi kuliko nyie. Kwa hivyo najihusia kwanza mimi mwenyewe, lakini nawahusieni na nyie tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mie ndiyo dhaifu wenu, ndiyo mdogo wenu, ndiyo mtumwa wenu. Kwa hivyo lazima nijihusie kwanza mimi, halafu na nyie vile vile tujitahidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu wenzangu, leo khutba itakuwa fupi biidhnillahi subhana, na khutba yenyewe ni kukuhusieni muifanye siku ya Ijumaa kuwa ni siku maalumu, kama ambavyo na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad wameifanya kuwa ni siku maalumu. Tafadhali ndugu yangu Muislamu, usilinganishe siku ya leo na siku nyingine kwa yote. Hii ni siku maalumu kwa yote. Jitizame ulivyokuwa jana Alhamis na Jumatano, kisha siku ya Thulatha, Alithnaini wal Ahadi wasabti, hayo masiku ulivyokuwa leo kuwa mtu wa tofauti. Nianze na maneno matakatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema katika hadithi yake, sayyidul ayami yaumul jumaa, wa fi riwayati sahihati almarwiya afdalul ayami yaumul jum'ati fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi uhbita ila al-ardi wa fihi taqumu as-sa'a wa fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah ta'ala hajatan illa a'tahu Allahu iyyah. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Waislamu wenzangu, Ijumaa ni siku tukufu, na wacheni ile fikra. Wako baadhi ya watu kwa hakika, na fikra yao chanzo chao ni uvivu tu uliotupata Waislamu wa zama hizi kukaa madarasani kusoma dini yetu. Tumekuwa wavivu na yameondoka mapenzi ya kujifundisha dini yetu. Kuanzia hapo ndio utakapowapata watu wanakuambia, sikiliza bwana, siku zote sawa, siku zote za Mungu, zote sawa, miezi yote sawa. Haya mawazo haya lazima yawe chanzo chake ni uvivu wa kusoma dini. Aliyejitolea akafanya juhudi akae darasani kujifundisha dini hii hawezi kusema maneno haya. Kwani nyie hamjui? Unawezaje kulinganisha mwezi wa Ramadhani na miezi mingine? Mwezi wa Ramadhani hujui sharafu yake, huwezi kulinganisha na miezi mingine. Nendeni katika sura ya 9, Suratu Tauba, yakulu Maulana jalla wa ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Unapiga mstari hapa. Mungu anasema hakika hisabu ya miezi ambayo inaukamilisha mwaka ni miezi 12. Hakuna mwaka wenye miezi 13 toka Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na dunia. Kila ukiona mwaka umekwisha ujue imepita miezi 12. Sasa kwenye hii miezi 12 anasema Allah, minha arba'atun hurum, kwenye hii miezi mitukufu 12 iko minne mitukufu. Huyo ni Mwenyezi Mungu Mola wetu. Usidhani kama ni hadithi ukaanza kusema dhaifu, la, huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwenye mwaka ulio na miezi 12 iko miezi minne mitukufu. Mwenyewe Mungu anasema ala, kumbe kuna miezi minne mitukufu. Hiyo miezi minne mitukufu sio sawasawa na mingine. Utasemaje siku zote sawa? Na anasema Mungu kwenye aya hii hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi mitukufu. Madhambi unayoyapata kwenye miezi mingine ni madogo zaidi ukilinganisha na madhambi hayo hayo ukiyafanya kwenye ile miezi mitukufu. Nairudia hii ibara, yaani ukifanya matatizo, ukifanya inadi na kibri na maasiya na dhulma kwenye miezi mingine unapata madhambi, lakini kama utafanya kwenye miezi mitukufu utapata madhambi zaidi, sababu Allah akasema fala tadhlimu Fihinna anfusakum, msidhulumu kwenye miezi mitukufu nafsi zenu kwa sababu ya maasi. Kama hiyo haikutoshi, unaweza kweli ukaifananisha siku yoyote dunia hii utukufu wake kuwa ni sawa na siku ya Arafa. Arafa ndo siku kubwa kuliko siku zote kwa mwaka. Unaweza kuifananisha siku yoyote nyingine na ile usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku mmoja tu umeipita ubora miaka 83. Miaka 83 haifui dafu kwenye usiku mmoja. Utasemaje masiku yanalingana? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi niliyoanza nayo anasema afdalul ayami yaumul jumaa, siku bora kuliko zote ni Ijumaa. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad, na bahati nzuri sana hadithi ni sahihi, wameisahihisha ulama wote wa hadithi. Siku bora kushinda zote ni Ijumaa kwa wiki. Hakuna siku ya maana kwa wiki kuliko Ijumaa. Kwa nini ya Rasulullah? Mbona unatuambia Ijumaa ndio bora kuliko nyingine? Imekuwaje kwani? Anasema sallallahu alayhi wasallama, fihi khuliqa Adam, Ijumaa ndo aliumbwa Adam. Baba alotuzaa wote hapa alizaliwa siku ya Ijumaa. Alhamdulillah. Si hivyo tu, wa fihi udkhila aljanna, na Ijumaa ndio Nabiullahi Adam alitiwa peponi. Kaumbwa Ijumaa, ameingizwa peponi siku ya Ijumaa. Wa fihi uhbita ila al-ardi, na Ijumaa ndio Adamu alishushwa huku duniani ili tuje mimi na wewe tuzaliwe. Asingetoka Adam kule peponi akaja huku duniani, sisi hapa tungekuwa hatupo, kwa sababu si hatutakiwi kuzaliwa peponi. Peponi sio nyumba ya uzazi, peponi huko sio watu kuzaa, la, kuzaliwa ni huku duniani. Kwa lau asingeshushwa akabakia peponi ila yaumina hadha, tusingekuweko msikitini saa hizi, kwa sababu uwanja alouweka Mwenyezi Mungu watu wazaane, sio peponi. Peponi ni kuburudika tu, sisi tunatakiwa tukae ardhini. Anasema Mungu kwenye sura ya 55 Ar-Rahman, anasema wal arda wada'aha lil anami, ardhi ndiyo Allah kaiweka kwa ajili ya viumbe, ardhi. Anasema katika surati Taha, sura ya 20, minha khalaqnakum, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Anasema katika suratul A'raf, fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Aya zote hizi ukiziweka mezani, kama zinaelewesha kitu, zinaelewesha kwamba makazi ya wanadamu ni ardhini na sio mbinguni. Ilibidi Adamu ashushwe huku. Yale masala ya kufanya kosa na kula mti ulikuwa wote ni katika tadbiratul ilahia, ni katika mipango ya Mungu, ili sasa atoke aje huku tuzaliwe. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, yaani kutoka kule ili aje hapa na wewe na mimi tuzaliwe, ilikuwa siku ya Ijumaa. Lakini kubwa zaidi ya hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa fihi taqumu saa, na Ijumaa ndo kitakuwa kiama. Kiama siku yake ni Ijumaa kama leo. Alichoficha Mungu ni Ijumaa ya lini, ya mwezi gani, mwaka gani, hiyo anajua mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sisi tunajua kama kiama kitakuwa siku ya Ijumaa. Ma min makhluqin shajarin hajarin hayawanin wa kullu ma khalaqahu Allah ta'ala siwa thaqalaini illa la yashfaqna min yawm al-jum'a. Mtume katuambia pia hakuna jiwe wala mti wala mnyama wala mdudu wala chochote alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kinaihofu sana siku ya Ijumaa. Viumbe wote duniani hata mpaka mbinguni wanahofu kila ikija Ijumaa, wanaogopa Ijumaa hii pengine ndio ile yenyewe Ijumaa tatizo. Wasioogopa ni watu na majini, ndio mimi na wewe. Na ndio maana tumeifanya Ijumaa kuwa sawa sawa na siku zingine, sababu hatuna habari nayo. Viumbe wenzetu hivi sasa hawana amani mpaka jua lizame, Ijumaa iondoke, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ya kutisha. Allah ametuambia, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata saa shay'un adhim, enyi watu mwogopeni Mola wenu, kwa sababu tetemeko la siku ya Kiyama ni jambo kubwa. Mungu anasema kiyama ni jambo kubwa, kitatokea Ijumaa. Sasa si hatuna habari, Tunaona siku ya leo ni kama siku nyingine. Na waombeni Waislamu wenzangu, ifanyeni Ijumaa kuwa ni siku ya akhera. Yaani wiki nzima unatafuta dunia, wa maa asafil kabiri hujapata kitu. Hii wiki hii toka Jumamosi iliyopita mpaka Ijumaa, hebu tuambie hizi mbio ulizokwenda zote umepata nini? Kwani alhamdulillah, kule kwenye akaunti yako benki ushaweka bilioni ngapi? Milioni mia ngapi ziko benki? Wewe wiki nzima si umetafuta ugali tu? Wiki nzima hizi mbio ulizofanya ulitafuta ugali na kipande cha papa. Mwingine wiki nzima akapata ugali na miguu ya kuku na vichwa vya kuku. Hakadha ndio shughuli za wiki nzima. Kama hukukosa, umepata, umekosa wiki nzima, amua kuwa Ijumaa iwe ni siku yangu ya akhera. Hii ni siku ya kujisogeza kwa Mola wangu. Ufanye mambo gani ili sasa hayo utakayoyafanya uzingatiwe kwamba Ijumaa umeifanya kuwa ni siku maalumu. Mambo gani ya kufanya ameyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ndiyo khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim al-jalil li wa lakum wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi wa kafa alladhi yura'i hawaij al-ibad bidun al-jafa walladhi idha wa'ada wafa wa idha aw'ada afa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiy al-mustafa sayyidina wa nabiyyina wa imamina wa shafi'ina Muhammadin sayyidi ahli al-tuqa wal wafa wa ala al-ali al-kiram ash-shurafa wa ala ashabihi al-ajilla' al-atqiya al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawm al-multaqa. Wa ba'd, ikhwani al-kurama, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Na wausieni tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ndo faida na kuacha kumcha Mungu ndo hasara. Faida ni chungu mzima za kumcha Allah, na zaidi ya faida 41 zilizoelezwa kwa kitendo cha mwanadamu kuwa mcha Mungu. Anaweza kufaulu mtu kwa faida 41 za kidini na za kidunia ikiwa atamcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Qalahu al-Imam al-Haythami. Msomeni Imam al-Haythami alipozungumza faida za takwa. Khutba hii na ufupi niliodhamiria, sitaki kuingia huko, lakini ikutoshe moja tu, ikutoshe faida moja, ndugu Muislamu, ya kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye uwanja wa sura ya 5, Suratul Maida, hapo utaikuta aya yakulu rabbuna innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine, hakika sio vingine, ila ni hivi nitakaposema hapa, Mwenyezi Mungu anapokea na anatakabalia dua na ibada za wacha Mungu. Watu waombe dua na watu waabudu. Matumaini ya wanaoomba dua na kuabudu ni dua zao kupokewa, dua zao kukubaliwa na kutakabaliwa. Hakuna anayeomba dua na anataka dua yake irudi, atakuwa hana akili, si mzima. Na kwa hiyo ingekuwa bora hata asiombe. Sie tumekuja kusali hapa Ijumaa, inshallah Mungu aikubali swala hii, na sisi tuna imani atapokea swala hii. Lakini Mungu anapokea swala ya nani? Anapokea ibada ya nani? Na dua za nani? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ili ibada yako ipokewe, ili dua zako zijibiwe, Kwanza unatakiwa kuwa mcha Mungu. Ukiona huna ucha Mungu wowote, ujue ulishatolewa siku nyingi kwenye orodha ya watu wanaojibiwa dua zao, na hiyo ndo kafara kubwa sana. Umekaa hujui, kila siku unaomba dua, unainua mikono yako kumlilia Allah, kumbe Mungu alishakufukuza katika orodha ya watu wanaopokelewa dua zao, ulishafukuzwa. Na watu mliokuwa zamani, watu wazima mko msikitini humu, waliokuwa zamani na uchamungu wao mnawakumbuka. Zamani wazee wetu, mashehe wetu waliopita zamani, ambao walimpenda Mungu na wakamjua, na walipomjua wakazidi kumpenda. Innahum arafu llaha faahabbuhu wa ahabbuhu faarafuhu, walimjua Mungu wakampenda, na walipompenda wakajua, wakazidi kumjua. Watu hawa walikuwa wakiinua mikono, ikhlasi zao tatu tu, wanalotaka limekuwa. Wazee wa zamani mko hapa, yaani wakikusanyika, ikiwa kuna mwizi amekuja kuiba koki msikitini, kufanya nini, wazee wanakaa, jamani, tumlilie Mungu, ikhlasi tatu tu, na majibu yatapatikana siku hiyo hiyo. Leo sie tuliopo leo, wallahi tunasoma msaafu mzima, msaafu wote, msaafu mzima Yasini 45, mwingine bana Yasini 250 hapa tupate kul huwallahu 60,000 hapa, na haliwi jambo mpaka imeonekana kuna dharau. Asema watu dua zilikuwa na masheikh walikuwa zamani, na ni kweli, kwa sababu Allah anapokea dua za watu wanaomuogopa. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina. Kijana mmoja alimuibia mwanafunzi wangu pikipiki, akaiba na pikipiki ni yake mwenyewe, alikwenda kuiweka amana mahala kwa mwanafunzi wangu mimi, halafu akarudi akaiiba pikipiki yake mwenyewe, kisha akaja kuidai pikipiki ile. Tukamwambia usifanye hivyo, usifanye hivyo kabisa, kwa sababu sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu dhulma hii umefanya, tutaongea na Allah moja kwa moja. Akanambia shekhe, sikiliza bana, mimi nataka hiyo siku mnaofanya dua na mimi nialikeni niwepo, na mimi niwe nipo, mnipe na ugali na mimi. Anafanya istihzaa, ni dharau na utani, kwa sababu Mungu anapokea dua za wacha Mungu. Kwa moja ya faida za takwa, lazima tumche Mungu, na lazima ujue kumcha Mungu ni kufanyaje. Masikitiko makubwa mno yaliyopo ni kuwa Waislamu wengi ukimuuliza takwa ndio nini, hajui. Hajui huo ucha Mungu ni kitu gani. Na mmoja nimemuuliza jana mimi, bwana niambie, unajua ucha Mungu? Akanambia mie tena shekhe, mie sijui ucha Mungu, atajua nani mwingine? Yaani ni kama kuwa asipojua yeye, sisi sote hatujui tena. Nikasema mtana mtu mkubwa sana leo. Haya, niambie takwa ni nini bwana wangu? Anaambia takwa ni kusali. Takwa ni kusali, na mimi nasali, ndo kafahamu hivyo. Nikainua mikono kumwombea Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyo hajui takwa, hajui chochote, takwa hajaijua. Sasa matunda ya ucha Mungu ni zaidi ya 41, 45, huko akasema Imamu al-Haythami, lakini chukua moja. Ukiwa mcha Mungu ndiyo utafanya ibada Mungu akubali. Ukiwa mcha Mungu ndiyo utaomba dua na Mungu apokee dua yako. Waislamu, twendeni mwendo huo. Sasa siku ya Ijumaa, jambo la kwanza la umaalumu wa siku ya Ijumaa amelieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nalo ni kwamba akthiru min as-salati alayya fi yaumi al-jum'ati wa lailatiha. Someni hadithi sahiha. Mtume anasema kithirisheni, zidisheni kunitakia rehema mimi, fanyeni wingi mno kuniombea rehema mimi siku ya Ijumaa na usiku wake. Yaani Alhamisi tulolala jana kuamka leo, huo usiku wa jana kuamka leo, uwe ulimswalia Mtume mara nyingi mno. Ndiyo maandalizi ya siku ya Ijumaa. Na mchana wa leo ni kukithirika salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ala sabili al-aqalli, yani angalau kwa uchache, usikubali Ijumaa hiyo inapita hujapata japo swala za Mtume 100. Yani umeshindwa kumswalia bwana Mtume mara moja, umefeli tu, umefeli kabisa, kwa sababu ni siku ya kukithirisha swala ya Mtume. Hili la kwanza la Ijumaa. La pili, atatayubu watanadhufu, ni kupendeza na kupaka manukato. Siku ya Ijumaa Waislamu wanatakiwa kupendeza, na katika kupendeza kwao ni kunukia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa kana yakhtaru min ahsani thiyabihi fayalbasuhu, Mtume alikuwa anachagua nguo yake ile ya tunu, anavaa juba lake la kijani. Mtume alikuwa na joho la kijani, anavaa hilo, anapiga na kilemba. Bwana Mtume anapendeza sallallahu alayhi wasallam.
Ni siku ya Ijumaa, halafu ananukia. Sisi leo ulipovaa leo ndio ulipovaa jana, yaani hivi sasa msikitini na ulipokuwa jana sasa ya habari kwa uchache na waombeni Ijumaa, basi umekosa yote, angalau usikose kanzu na kofia. Humu sote tuwe tuna kwa uchache, lakini kama una kijikoti kiweke, una kilemba chako tie. Ni siku ya kupendeza, Mtume Muhammad katufundisha. Hapa nikiangalia Waislamu wenzangu naona wengi kweli hata kofia kichwani hamna. Yaani mlipokuwa jana na leo ndio mmekuja hivyo. Siku hii maalum basi vaeni japo kanzu, na mimi nina uhakika mnazo. Ninajua mna kanzu na wengine nzuri kweli, ila mmeziweka mnazivaa siku ya hitma. Ukisikia kuna hitma, ile kanzu ya tunu ndio siku inapotoka kwenye hitma, kwa sababu pale kuna mpunga pale. La, acha habari za mpunga, vaa siku vizuri Ijumaa kanzu na kofia, halafu kunukia. Inapotakiwa Ijumaa humu tushindane kwa harufu nzuri, manukato tofauti, kila mmoja ananukia. Na siku hizi alhamdulillah kuna manukato mpaka ya 500 yanauzwa misikitini, 500, 1000, 200. Ukipaka hapa unanukia, ingalau kunukia huko hakutokaa sana. Ukipaka hapa 500 kidogo, baada ya dakika 10 yameondoka, hamna neno, anza na hayo hayo. Sasa unataka sasa 500 unukie mpaka wiki nzima, kwa sababu zipi? Wewe chukua ya 500 angalau huu muda wa swala huu, basi huwe unanukia. Yako manukato nayajua na nimeyakuta Dubai, kichupa kama kidole changu hiki, kwa pesa ya Tanzania shilingi 600,000, 600,000 kichupa kama hivi. Sasa hayo ukitia hapa tone, wiki nzima utanukia, hata mkeo akifua nguo vipi. Najua 600,000 ukipata hutofikiri manukato, utafikiria uongeze chumba nyumbani kwako, uzidi kupata wapangaji wengi, upate kiwanja kisevule na vikindu. La, nunua manukato ya 500 siku ya Ijumaa unukie. Ndio alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sunna nyingine ya Ijumaa, qiraatu surati al-Kahfi. Qiraatu surati al-Kahfi. Tumefundishwa na mtume wetu siku kama ya leo, mtu asome sura ya 18 kwenye Qur'an Karim, inaitwa suratul Kahfi. Chukua msahafu usome suratul Kahfi. Mtume alikuwa anafanya mambo haya. Mimi najua nusu na robo yenu hamjasoma sura hii leo kabisa, na pengine hata taarifa hamna. Sunna nyingine ya Ijumaa, al-bukuru ila al-masjid, ni kuwahi upesi kwenda msikitini. Ijumaa wewe uwe wa kwanza kufika msikitini. Kama umeajiriwa, anza mipango Jumatano, Alhamisi ofisini pale unaweka mambo sawa, unatafuta watu wa kukushikia ili Ijumaa uweke mambo sawa, na wallahi yanawezekana. Mmoja alitakiwa kwenda kuoa siku ya Ijumaa, anaenda kuoa na ni mtumishi mkubwa, akaanza mipango ya kuaga na safari na hivi Ijumaa kazini huko, anatengeneza antena ikae vizuri ili Ijumaa akaoe. Jamani, mtu anishikie na safiri, kumbe anaenda kuoa. Mipango kama hiyo, anza Jumatano ili upate Ijumaa kufika mapema msikitini, halafu uone Mungu atakapokubariki. Al-bukur ila al-masjid ni kuwahi kufika msikitini. Sunna nyingine ya Ijumaa, kathratul adhkari wal ad'iya, ni mtu kumtaja sana Mwenyezi Mungu na kumuomba sana dua. Dua nyingi ziombe Ijumaa, kwa sababu Mtume alituambia ndani ya siku ya Ijumaa kuna kipande cha muda, fihi saa, fihi saatu. Ijumaa kuna kipande cha muda, la yuwafiquha abdun mu'minun yasalu Allah fiha haja. Hicho kipande cha muda ukikipata, yaani Ijumaa ya leo kuna kijipande cha wakati ukikipata hicho, ukamwomba Mungu kwenye hicho kipande cha muda, utakaloomba utapewa. Hii ametoa dhamana mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwambia Mungu naomba niwe tajiri, ukimaliza tu tajiri utakuja. Ukisema Mungu nataka na mimi niwe rais wa nchi hii, nimechoka tena, mimi natamani kuwa rais, wewe sema, ukipatia hiyo saa basi subiri wengine wamalize muda wao, na wewe utaapishwa utakuwa rais wetu. Ukipata muda huo, Mungu nataka pepo, omba muda huo. Sasa kwa sababu hicho kimuda hakijulikani, siku yote ya Ijumaa ifanye ni siku ya dua, maana hicho kisaa hakikutajwa, kama ambapo haikutajwa bayana Lailatul Qadri, maana wengine wangesubiri hiyo hiyo tu. Wewe ungeambiwa bana, hiyo saa Ijumaa ni saa fulani, unakazia unasubiri tu, unakunywa kahawa msikitini, unangoja hiyo saa tu. Ikifika hiyo saa mwenyewe unatulia, unaelekea kibla. Mwenyezi Mungu unaiona nilivyo na mambo mimi nataka na wewe unayajua, lakini ngoja nikwambie. Kwanza nataka wake wanne pesa au huyu mmoja tatu, halafu utajiri haraka, halafu isinza yote ile mali. Ungeomba hayo, na ukiomba ukipata muda huo unapewa. Ifanyeni siku ya Ijumaa kuwa maalumu.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، الخليفة الأول أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث ذي النورين عثمان بن عفان، والرابع علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين المبشرين لهم بالجنة الذين بايعوا النبي تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير، وسعد الهدى وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا فقنا شر النفاق والمنافقين، وشر الظلم والظالمين، وشر الضلال والضالين، وشر الحسد والحاسدين، وشر الفتنة والفتانين، وشر الأذى والمؤذين، وشر المكر والماكرين، وأخرجنا ربنا من بينهم سالمين، غير ضالين ولا مضلين، غير الظالمين ولا مظلومين، يا أرحم الراحمين. فرجنا وفرج المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.